Tukiendelea Sheikh Mwakidudu, tumezungumza yale ambayo tunapaswa kufanya wakati wa haji na pia wengine ambao wako nyumbani na wale ambao wamekwenda wa safari.
Naam. Ndio.
Hebu tu highlight yale ambayo ni ya kuyaepuka Sheikh, yale ambayo tunapaswa kuepuka ili tusiingie katika mtego ambao tunaweza tukapata madhambi.
Kwanza kabisa, unajua kuna mambo ya kuyaepuka hata wale ambao kwamba hawajaenda hija huku nyumbani.
Naam.
Ni mwezi mtukufu huu Dhulhijja, ni katika ile miezi mitukufu minne aliyoitaja Mwenyezi Mungu.
Kweli.
Sasa zama tukufu, yale yanayopasa kufanywa yatakuwa ni mazuri zaidi kuyafanya wakati huu, na kuna mambo ambayo kwamba hayafai kufanywa, ni vizuri zaidi kuyaepuka zama hizi tukufu. Kwa hivyo ikiwa wewe ni mtu wa kufanya thawabu, fanya sana kwa sababu ya kupata ujira mwingi, na ikiwa ni kuepuka, uepuke. Sio lazima hija tu, hata hapa, hata kwamba mbakia nyumbani, kuna mambo wayaepuke, maasi, kutukanana na mambo mengine, kwa sababu ni mwezi mtukufu huu. Sasa tukiangalia wale ambao kwamba wenzetu wamesafiri, kuna mambo ambayo kwamba ni muhimu wayaepuke. Kuna mengine yamejificha, yako kwenye roho za watu, lakini kuna mengine ni dhahiri ambayo kwamba tunayaona pia sisi, tunasema kwamba ni vitu ni muhimu tuviepuke. Mfano Sheikh Musa, mfano
Naam.
utaona haji amepata nafasi, amepata bakhti waenda hija, basi utamuona vile alivyoisherekea ile hija, yani ataanza kupiga picha kuanzia yuwapanda ndege mpaka ameshuka Jidda, mpaka ameingia kwenye hoteli yake kule, mpaka namna anavyovaa ihram. Yani picha tu, picha tu, picha tu, na anazieneza kwenye mitandao Facebook, Twitter, anazirusha WhatsApp, yani tabu.
Ni mtu wa picha tu yani. Anazirusha.
Yani anapiga picha mpaka ndani ya Al-Kaaba, anaingia Al-Kaaba apiga picha ria, alafu anazirusha kwenye mtandao.
Yani ria hiyo Sheikh.
Sasa cha kushangaza zaidi, Sheikh Musa, hujaenda hija, Mungu atakupeleka.
Naam. Amina.
Ukienda hija, ukiingia pale Al-Kaaba, wallahi billahi, wewe kama ni mu'min vizuri, basi machozi yatakutoka.
Naam.
Ile mara ya kwanza kuona Al-Kaaba, machozi yatakutoka. Na hii ndio sababu kuna mazungumzo Mtume kayazungumza, asema kuiangalia Al-Kaaba yang'arisha macho, yaleta nuru ya macho ile Al-Kaaba. Ukiona tu walia. Sasa cha ajabu ni kwamba ikiwa Al-Kaaba ni sehemu ya kutia nuru macho, yani imekuwaje leo mtu ameweza pale ndani kupiga picha yuabusu Al-Hajarul Aswad, sehemu ambayo kwamba ni very sensitive, ambayo kwamba inataka dua za ikhlasi, kwa sababu pale ndio dua za haraka zaidi kwa Mwenyezi Mungu. Umefika sehemu tukufu wewe, apiga picha abusu Al-Hajarul Aswad, jiwe jeusi, apiga picha yuazunguka tena kufanya hivi, akutilia hizi alama za hivi sasa zinajulikana kama tutam. Zamani ilikuwa ni swaga tu ya picha, wengine wakasema pia mimi devil worshipper. Na Muislamu apiga picha Al-Kaaba amefanya hivi.
We.
Sasa mimi nashangaa, huyu ameenda hija au ameenda kutuonyesha kwamba yuko hija? Sasa mimi ndio nikasema kuna vitu aviepuke, na utaona kuna vingine utavitaja. Unajua ria ni katika sababu za kuharibu ibada ya mtu.
Kweli.
Ria kwa sababu wewe hija yako kumbe kumfanyia Mwenyezi Mungu, umefanyia watu ili watu wakuone.
Naam.
Sasa wamekuona, sasa Mwenyezi Mungu akuuliza, sasa wamekuona, haya Facebook umejaa wewe. Unajua kuna hali tofauti. Mfano tumepelekwa na shirika sisi, na ile shirika limetaka lione watu wake wamefika salama.
Naam.
Ile haina neno, ile imefika uwanja wa ndege, watu wakapigwa picha ya kwamba shirika lione kwamba watu wamefika salama, hii haina neno. Lakini jamani, hawa tunawazungumzia ni tofauti na hao Sheikh Musa.
Kweli.
Mimi nimeona hayo.
Sasa Sheikh Mwakidudu, shukrani. Sasa kwa sababu ya hali hii, si umra wala si haji, watu wajiepushe na mambo kama haya, yaani mambo ya ria kwamba unapiga mapicha alafu unarusha na ukija nyumbani bado unaonyesha watu kwamba angalieni.
Naam, ulienda hija
Hata watu wengine walikuwa hawajui kama umeenda shekhe.
hawajui. Sasa ndio tatizo hilo,
Unaona shekhe, mimi unaona hapa mimi nilikuwa Maka mimi shekhe. Sasa yote alikuwa nini shekhe?
na kuna watu wameenda shekhe, wala wako kimya tu, wako kimya, wako kimya, wako kimya kabisa, wala haina haja kujulisha watu,
Kwani utanijua kwani shekhe mimi nimeenda? Kwani nani anajua kama umeenda? Hakuna mtu. Mimi siwezi kujitangaza kama nimeenda.
haina haja kujulisha watu.
Sasa masala yale wajua, masala ya mitandao yameleta fujo kiasi cha kwamba ria zimekuwa nyingi Sheikh Mwakidudu, na inakuwa imeharibu ibada Sheikh.
Jambo lingine, umeenda hija lakini umepeleka mirombo.
Naam. Naam.
Kupeleka mirombo, yani umepeleka kuomba.
Jamani mwenzenu, mimi natoka Kenya, sijui natoka Tanzania, natoka Uganda, niko hivi, nimepungukiwa na hiki. Kuna watu wengine wako namna hiyo.
Wako hivi.
Kuna baadhi ya wanachuoni katika vitabu wamesema man istataa ilaihi sabila, yani yule Mwenyezi Mungu aliposema hija asiende isipokuwa mwenye kuweza, wakatoa ni rai, wakasema kwamba pia ambaye kwamba ataweza kwenda kwa kuombaomba akifika pia ni sawa sawa, lakini rai za kibinadamu.
Naam.
Lakini wewe Shekhe Makoroma, niambie, uko Alkaba waomba kwamba huna nauli ya kurudi Kenya, ni aibu.
Ni makosa Sheikh. Ni makosa.
Kwanza watuaibisha sisi wenzako, si kweli?
Na kwanza pia si kweli.
Watuaibisha sisi wenzako.
Kwa sababu umejipanga vipi kutoka nyumbani mpaka kwenda kule, alafu wewe una nauli ya kwenda na ya kurudi huna.
Umejipanga vipi? Kwa hivyo ni vitu vya kuepuka hivi jamani. Mashallah, unaona serikali ya Saudia, mimi niliishi kule na hija nilienda 2018.
Naam.
Unaona nchi ya Saudi Arabia ni nchi ina jangwa, ni jangwa.
Kweli.
Na ukiangalia Mina ni majabali tu, hakuna miti. Arafa majabali tu, hakuna miti. Muzdalifa ambapo kwamba ni Al-Mash'arul Haram ni majabali tu, hakuna miti. Lakini hivi sasa Sheikh Musa, ukienda ziara au ukienda hija utaenda kushangaa. Walioenda wakija waulize vipi, yani mashallah zile pesa wamezitumia na wamepanda miti na kuna jua kali sasa joto, lakini utatembea hiyo njia, watu wanatembea kutoka Mina mpaka Arafa kwa mguu wengine, lakini utashtuka tu mvua yanyesha tu, hujui mvua yatoka wapi.
Ya kutengenezwa.
Mvua ya kutengeneza rashasha zimeletwa kwa sababu kuburudisha ile hali ya hewa.
Naam.
Haya yote wameyafanya mamlaka kwa sababu ya kuwatumikia mahujaji. Mungu awalipe katika hilo, Mungu awalipe katika hilo.
Amina.
Kila binadamu ana makosa yake, lakini kama amefanya kitu mtu kizuri, lingine waweza wewe ukaenda ni katika wale watu wanyonge ambao kwamba hawana chakula, basi ukakaa tu sehemu ukashtuka, kuna mtu amekuja amekupa package, amekupa pakiti wewe hampa, ndani yake ukiangalia kuna wali, kuna juisi, kuna maziwa, kuna nini nini, yani unakula unashiba.
Kweli.
Haya ni mambo tofauti na kwenu nyumbani.
Tofauti na kwenu nyumbani.
Haya ni mambo yapo mamlaka Arabia Saudia, tumeenda kuyaona. Hata mahujaji pia wanaweza wakakomenti hapo.
Naam.
Kwa hivyo hivi ni vitu Mwenyezi Mungu inshallah atuepushe navyo, vile vibaya na vile vizuri atupe navyo, tupate zile thawabu.
Amina, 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 amina. Amina, amina.